Tatu tu bukubuku tatu 500 506 Benjamin Mkapa unaiona, unamwona Dibla Fernandez Mavambo, Jean Charles Ahoua, tunamuona Awesu Ali Awesu Mgeni rasmi Yusufu Ali Kagoma, mtoto wa Kigoma aliyegoma kwenda uto kwasi, yupo pale atakuwepo.
Mgeni rasmi pia.
Sisi hao hatuna mababa.
Tuje hapa kupewa mgeni rasmi Yusuf Kagoma inaashiria nini?
Ni heshima tu ambayo tumempa sisi wana Kigoma na wana Simba Sports Club kwamba lazima tumheshimishe muha huyu kutoka Kigoma, Yusufu Ali Kagoma, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye mchezo wa mwanzoni. Alifanya dimba la Tripoli International Stadium pale Libya kunyamaza kwa dakika 90. Huyu Yusufu Kagoma alikuwa na nusa hatari zaidi ya mbwa mkali au chui mkali au simba mkali mwenye njaa katika msitu mkubwa wenye nyati wenye swala walionona. Huyu ndio Yusufu Kagoma. Namna ambavyo alicheza performance wise alikuwa bora sana kwa mchezo ule wa awali na akatufanya Simba kuondoka walau kifua mbele kwa mchezo bila kupoteza, kitu ambacho tulikuwa tunakipenda, tunakihitaji, kushinda au kutokupoteza mchezo. Matokeo mawili tu ndio yatupeleka Libya, kushinda mchezo au kutokupoteza mchezo, na wao tokeo moja tukafanikiwa na hatimaye tumerudi nyumbani. Timu imerejea leo alfajiri, iko inapumzika hotelini. Saa 10 itakuwa Bunju pale Mo Simba Arena kujiandaa rasmi. Kesho tutakuwa si Kibaha kwenye hamasa, Ijumaa tuko kwenye buriani, tutakuwa na biriani pale Mbagala. Jumapili ukiamka asubuhi, unaoga vizuri, unakunywa supu yako safi, tunaelekea Benjamin Mkapa kupata burudani ya mgeni rasmi Yusufu Ali Kagoma, mwana aliyegoma kwenda uto kwa.
Hivi Mwalimu Fadlu aingia na falsafa gani ili kupata matokeo?
Tactical approach yake ile ni ya mfumo wa 4-3-3, maana yake ni mfumo ambao unampa option nyingi, hasa option ya kushambulia na kujidefense wakati timu ikiwa haina mpira, maana yake off possession. Akiingia mfumo wa 4-3-3 anakuwa na option ya kumwanzisha Leonel Ateba kwenye eneo la mbele, Joshua Mutale kwenye eneo la kushoto, kulia anacheza na Edwin Charles Barua, huku nyuma yake akihudumu weza Ali Awesu au Jean Charles Ahoua akikabiwa na double pivot, viungo wawili wakabaji Dibla Fernandez Mavambo akipea na mgeni rasmi wa mchezo Yusufu Ali Kagoma.
Tuje hapa kwenye tumalize na hili. Kwa wekundu wa Msimbazi Simba, Al Ahli Tripoli kama amhofii hivi.
Hatujawahi kumhofia yote, ashakuja National Al hapa, hatujamhofia na akafa kwa Mkapa, ashakuja na Sibekani akafungwa, Wydad Casablanca the same akachezea, washakuja Horoya akapigwa 7, Jwaneng Galaxy akapigwa 6, AS Vita alipigwa 4 hapa. Hatuwezi kumhofia Al Ahli Tripoli sisi ya nchini Libya, hata aje Barcelona, tunapokuwa Benjamin Mkapa sisi ni zaidi ya wao.
Hilo siri la hilo huwa ni nini?
Siri ya hii huwa ni zawadi ya mgeni rasmi Yusufu Kagoma, mgeni rasmi. Hii ndio zawadi yake Yusufu Ali Kagoma, mwana wa Kigoma aliyegoma kwenda Utopax. Hii ndio zawadi yake.
Okay, shukrani.
Kila heri.